Nimekaa chini nikajiita mikutano about our madirector. Sijui mbona madirector karibu wote ni wasaliti. Wanasemaga, oh, si kupenda kwangu, oh, sio mimi, oh. Unapatananaga wapi na hiyo namba ya huyo gaidi ndio uanze kuchati na yeye mkiambiana vile mnafaa muangamize timu yako? Yaani pesa mashetani ndio inavuta nini? Na mbona huwa wana target madirector? Nimejiuliza maswali mengi sana sana, kwa sababu ukiangalia uko kwa Mazuri, kikulacho kinguoni mwako. Si mtu wa mbali alikuwa na wasaliti, their own director. Director amefanya na Mazuri kazi for 7 years. Imagine unafanyia mtu kazi 7 years. Eh? 7 years. Then at last unamsaliti. Mazuri is suffering because of this dead Elvis. Dead Elvis, who was director of Mazuri. Yaani yeye ndiye alipeana mtoto wa DCI Oscar. Juu nilikuwa najiuliza, DCI Oscar, hao magaidi walijua aje shule yenye mtoto wa DCI anasoma? Wanajuaje? Mtoto wa Tom. Nikakuja nikajiuliza, hao magaidi walijuaje kwa kina Tom ni Kisumu, na walijuaje hadi kwao kama sio mtu ndani hiyo group? Nimejiuliza maswali mengi sana. Na nikakuja kuona wanafanya kitu wanajua. Kwa sababu ukiangalia zile pesa alikuwa anatumiwa, jamaa anasema ati sijui alikuwa anataka kuokolea madhe, sijui alikuwa anataka kutumia. Yaani unataka pesa mingi yenye unalipwa ni kidogo. Si heri kidogo ambayo unaipata kwa njia halali kuliko mingi ya damu ambayo pia wewe inaweza kufanya umwage damu. Ama director hapana. Na mimi naweza sema hivi, wenye mko na madirectors, make sure your director has one phone. Director wako akuwe na simu moja. Number 2, director wako ukuwe unamsanitize mara tatu kwa wiki. Keep on sanitizing that director. Usimpe amani, ndio ajue mko kazi. Ukiignore au sanitize director, miezi 2 imepita haujaangalia simu yake, miezi 3 ilipita haujaangalia, mwaka haujaangalia simu ya director. Na hizo mashida unapitia, yeye ndiye anakukula polepole. Yaani Elvo anataka, yani anataka, ameweka chain vile inafaa ikuwe inachukuliwa. Wamechukua Mazuri. Wakuje wachukue huyo ofisa madamu huyo. Wakuje wachukue DCI Tom. Wakuje wachukue DCI Oscar. Yaani Elvis alitaka kumaliza timu Mazuri. Kai. Just because of money, satanic money. No. Madirector wakuwe wanaangaliwa Now and then, now and then, kila wakati, kila wakati, kila wakati. Hao ndio watu wanafanya tunajirudia same same mashida. Unaokoa huyu, kesho unapata mwingine amepotea. Mnampata kesho kutwa, after 3 weeks unapata mwingine amepotea. Reason being director ndiye anawapeana. Hapana. Check, check, check your directors. Hata kwa Riaga, Clinton aliwasaliti na akaamua kujoin. Yaani shetani analenganga tu madirector. Kwa Jay huyo sijui ni kazi ni ama ni ndugu ya Mofa alijoin Tycoon, alikuwa anawasaliti, alikuwa already amepewa do. Okay? That's why huwa tunashangaa, unaona mtu anapigwa tu and director naye anamulika tu, hasaidii. Mtu anachapwa, director anamulika madi, tunashangaa kwani hawezi wacha kamera aenda asaidiane? Kumbe wasaidianagi kwa sababu wako kwa mix. Ndio nimekuja kuelewa. Kuna director Pastor J ako na yeye, yule director ambaye alienda na akina Bella kwa akina Afande Mary kwa matanga. Huyo director alikuwa mzuri, walitaka kumhonga 150K akakataa pesa. Hivyo ndivyo inafaa madirector wakuwe, si ati unaambiwa tu ati unapewa ka 100K umeshasaliti watu wako. Pesa ni maua tena inaua. So watu wenye mko na madirectors, please be checking on your directors, watawamaliza. Wasikuwa na wauma polepole. Hawa ni watu wanawauma wakipuliza, wanawauma wakipuliza, mutaisha. Your team ita collapse, na tunataka muendelee kusaidia watu. So check on your directors, msiwapee nafasi wapumue. Simu zao hata wakiwa kazi wawapee simu mshike. Mtu akipiga wapee, wakimaliza kazi wapee simu, kwa sababu hatutaki kusalitiwa. Watu wanaumia bwana. Director wa mazuri, director wa mazuri, rest in peace, rest in peace. Hata ule mwanamke, rest in peace. Hey. Bye bye.